Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Mwanamuziki Diamond Platnumz sio mgeni katika ulingo wa mapenzi. Ni msanii ambaye ametoka na wanawake wa matabaka na mataifa mbalimbali, hususan baada ya nyota yake kung'aa. Mega TV Online tunakuletea listi nzima ya wanawake ambao Diamond Platnumz au CEO wa Wasafi Media Chibudenga Chibude Nasibu Abduri kwa jina lake la Hubini au jina lake la kuzaliwa. Umeona bana, picha au mionekano ya wanawake ambao Diamond ameweza kupita nao au ameweza kudate nao mpaka sasa hivi toka mwanzo anaanza muziki, nyota yake haijang'ara mpaka leo. Tukianza na Upendo Moshi ambaye alipokuwa akianza taaluma yake ya muziki Diamond Platnumz kitambo, na kabla ya kuwa maarufu, alitoka kimapenzi na mwigizaji wa Bongo Movie, ambapo penzi lao hata hivyo alikudumu, waliachana baada ya miezi 5 tu, na Upendo kusema kuwa penzi la Diamond ndiyo baya zaidi alilowahi kushuhudia katika safari yake ya mapenzi. Umeona bana. Namba 2 ni mwanadada Wema Sepetu. Umeona bana, Diamond na Wema Sepetu walikuwa wachumba kwa muda mrefu sana baada tu ya msanii huyo kuteka anga za Bongo Flava, yani Diamond Platnumz. Penzi lao hata hivyo lilikumbwa na misukosuko, tuhuma za kuchepuka zikikumba kila mmoja. Wawili hao waliachana na kurudiana kila mara. Wawili hao yani Diamond Platnumz na Wema Sepetu, yani Wema Sepetu, walichumbiana kati ya mwaka 2010 na 2014. Wema aliwahi kusema kuwa mojawapo ya vitu anavyokosa kwa Diamond ni jinsi alivyokuwa akimpiga. Umeona bana. Namba 3 ni Jokate Mwegelo almaarufu kama Kidoti. Leo ni DC wa wilaya fulani, umeona bana, ndani ya Tanzania. Umeona bana. Diamond inadaiwa kuwa alianza uhusiano na mwanamitindo wa Tanzania Jokate Kidoti akiwa bado anachumbiana na Wema Sepetu wakati huo, na inasemekana kuwa wakati huo Wema na Jokate ambaye kipindi hiyo alikuwa ni mtangazaji wa runinga kipindi fulani hivi, na walikuwa ni marafiki sana. Umeona bana, Wema pamoja na Jokate walikuwa marafiki wa karibu, na hilo tukio liliwakosanisha kabisa kupitiliza. Na ikumbukwe Jokate kwa sasa ni mkuu wa wilaya Temeke na mkoa wa Dar es Salaam, na majuzi alijaliwa kupata mtoto, umeona bana, kwa jina la Toto. Umeona bana. Namba 4 ni Penny Mungilwa. Baada ya Wema kugundua kuwa Diamond alikuwa akitoka na rafiki yake Jokate, waliachana, lakini Diamond tena akaendea rafiki mwingine wa karibu na Wema ambaye alikuwa anaitwa Penny Mungilwa. Penzi la Diamond na Penny ambaye pia alikuwa mtangazaji wa runinga fulani, hata hivyo alikudumu, kwani waliachana baada ya muda mfupi tu na Diamond akarudi kuendelea na safari na Wema penzini. Umeona bana. Namba 5 au namba 5 ni Zari the Boss Lady toka South Africa nchini pale kwa Tata Madiba ACA. Baada ya kurudiana na Wema, Diamond tena alirejea tena na tabia yake ya kuchepuka na kuanza uhusiano kisirisiri na mwanamitindo na mfanyabiashara Zari Hassan mwenye anaishi nchini South Africa lakini mwenye asili ya Uganda. Umeona bana. Picha zao na video tofauti tofauti zilivuja, lakini Diamond alikana kuwa na uhusiano na Zari akidai kuwa walikuwa wanajishughulikia kwenye masuala ya video ya nyimbo yake mpya. Umeona bana. Diamond alivyokuwa akiulizwa na Wema kuhusiana na picha zao ambazo zilikuwa zinavuja na video, alikataa kata kata, alikana akisema kwamba yeye na Zari walikuwa wanashuti video yao mpya. Umeona bana. Baadaye walitokea kutangaza uhusiano wao na kujaliwa watoto wawili ambapo ni Princess Tiffah na Prince Nillan kabla ya kuachana mwaka 2018. Umeona bana. Namba 6 ni Hamisa Mobetto. Umeona bana, bidada fulani hivi ambaye amepanda juu, yani ana shape kubwa kinoma noma. Hamisa Mobetto ndiye aliyekuwa chanzo cha Diamond kuachana na Zari akiwa na uhusiano wa kisirisiri na msanii huyo wakati akiwa na Zari. Alitumika katika nyimbo ya Salome ya Diamond na Rayvanny wakati Zari alikuwa na maswali kumuhusu, lakini Diamond alimhakikishia mama wa watoto wake kuwa ilikuwa ni kazi tu ya video. Umeona bana. Hamisa ilitokea akajifungua mtoto mvulana na Diamond kukana kuwa sio wake, lakini baadaye akakiri, lakini Zari tayari alikuwa amehisi kusalitika na kuchukua uamuzi wa kuachana na Diamond. Umeona bana. Namba 7 au namba 7, baada ya kuachana na Zari, Diamond aliendeleza safari yake ya mapenzi kwa kumteka Mkenya bidada Tanasha Donna, raia wa Kenya, ambapo alikuwa mtangazaji wa radio wakati Huo. Umeona bana, wawili hao walijaliwa mtoto lakini wakaachana tena Februari 2020 baada ya kuwa katika uhusiano kwa takribani miaka 2. Umeona bana. Na 2021 Diamond Platnumz aliweza kumsaini msanii wa kike katika lebo yake pale Usafini WCB ambaye ni Zuchu. Umeona bana, Zuhura, mtoto wa Kipemba, mtoto wa Khadija Kopa, ambapo baada ya kumsaini na Zuchu kuiti ikaonekana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wanatoka kimahusiano, na mpaka sasa hivi ndio mwanamke ambaye Diamond anapeta naye Zuchu, na hatujajua kama kisirisiri Diamond ana date na nani au anafanya nini kwa pembeni. Na sasa hivi tunajua kwamba Diamond mpenzi wake ni Zuchu, hatujaweza kujua kuwa akitoka kwa Zuchu ataenda wapi au kwa Zuchu ndio ameweka makazi ataweza kuoa kabisa. Umeona bana. Nini comment yako, nini mtazamo wako, nini mtazamo wako juu ya swala zima la Bwana Chibu Denga kuwa na hiyo listi ya wanawake ambao tumeweza kuorodheshea hapo. Umeona bana, tokea anaanza amekuwa star na mpaka leo. Umeona bana, unaweza ukatoa mtazamo wako au maoni yako juu ya issue hii hapa au juu ya sakata ila hapa la Diamond, Bwana Chibu Denga. Umeona bana, mimi naitwa msanuaji wa Mega TV Online au Mr Update. Usisite kutoa maoni yako, lakini pia vile vile karibu sana kujiunga na sisi kwa wewe ambaye hujasubscribe uweze kusubscribe, lakini vile vile kutani on alama ya kengele ili uwe unakuwa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka kwenye channel yetu au kwenye page yetu hapa ya YouTube ya Mega TV Online. Umeona bana, lakini vile vile kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma, TikTok pia na Facebook Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Na mimi kutakia siku njema na asante sana mtu wangu, chao na tuko pamoja.